Welcome back to KTN Prime. Let's continue informing you. Let's now go to Mombasa, where two children aged 13 and 7 years drowned in a swimming pool earlier today in Nyali area. The two were in the company of family members and had just arrived from Nairobi for vacation in Nyali area when tragedy struck. Witnesses say the two met their deaths in an unmanned swimming pool. County Commissioner Mohamed Noor says police are probing the incident.
I will urge the county government to inspect each and every construction going on within the county. Basically, because this is just a rampant issue which keeps on repeating on itself, especially at what's called Buxton Point. We lost a child, and here right now we are losing two children.
Tumepoteza roho nyingi kwa negligence ya kuwekwa swimming pool bila kutimiza kinachotakikana, ambaye ni life saver, security pale. Umekomboa nyumba, ni nyumba ya biashara, umekodesha apartment yako na hujajali, umeweka swimming pool na swimming pool hujahakikisha usalama wake ni kiwango gani, hujaweka life saver, hakuna security. Tunanung'unika na tunasikitika sana.
Ilikuwa mwendo wa saa 8 hivi na nusu. Watoto siwezi waelezea mahali walitokea. Lakini niliona watu wakikimbia kwa pool na kuanza kuwatoa watoto. Hatujui chanzo cha kuingia pale, waliingia vipi. Walikuwa wasichana wawili mandugu. Sema mmoja alikuwa na miaka seme 10 hivi, mwingine 12 hapo.
Moving on, the March